Karibu tena, tuko hapa na mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo bado tunaendelea hapa kwa sehemu ambayo ilikuwa imebakia, japo bado vitu ni vingi, vyote tutakuwa tunaendelea kuvieleza. Akipata nafasi nyingine hapa kidogo kidogo. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina.
Za uzima.
Zima nzuri, namshukuru Mungu.
Ndio.
Ndiyo Bwana Davista.
Amen, amen.
Amina.
Tuendelee.
Amina. Nimshukuru Mungu pia kipekee kwamba kipindi kilichopita tulieleza baadhi ya vitu vingi watu walisikia, na huendekana watu wengine walielewa, lakini watu wengine hawakuelewa.
Mm. Mm. Mm.
Mambo haya yanahitaji mtu ufuatilie kwa sehemu, then utaelewa kuanzia namba 1 mpaka kile kinachofuata. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba kila mtu mmoja akisikiliza kwa makini atagundua kwamba kuna kitu anatakiwa kufanya ama kuna jambo anatakiwa kujifunza. Maudhui haya ambayo tunayoyaleta mbele yako ama shughuli hizi ambazo tunazileta mbele yako zina lengo za wewe kuelewa kitu.
Mm.
Unaweza usielewe mambo yote, lakini kuna jambo moja unaweza ukalielewa. Lile jambo linaweza likawa ni msaada kwako, na linapokuwa msaada kwako litakuwa nguvu na ushindi wa kuweza kukusaidia.
Amen.
Na ndio maana watu tunaweza tukaongea mambo mengi, lakini mtu akashika kitu kimoja na akapona kwa kupitia kitu kimoja.
Mm.
Niseme sasa, kwa sasa
Mm.
mahali nilipo napatikana Arusha Ngulelo Mtarakwani, lakini pia nataka kueleza namna gani uponyaji mtu anaweza kupata, uponyaji wa mwili, uponyaji wa roho, na namna ya kulisikiliza lile neno litakaloweza kumsaidia. Kwa hiyo katika shuhuda zote ulizozifuatilia, lakini sasa leo tunataka tuangalie pia wakati mwingine na wasaa mwingine namna gani watu wanaweza wakapokea uponyaji hata wakiwa mbali. Lakini naomba niseme kwa uwazi pia, namba ya simu unayoiona iliyoko hapo, ukipiga ni mimi ninapokea. Hapokei mtu mwingine, hutajibishana na mtu mwingine, hutaongea na mtu mwingine. Ukipiga masaa yote kwa kusudi la kutaka ushauri wa kiroho ama ushauri wa mambo ya kawaida, utanipata sana, hasa pia kutumia namba za WhatsApp. Hiyo hiyo inapatikana WhatsApp, na pia tuna group ambalo lipo tayari kwa ajili ya kupata ujumbe kama jumbe zote ambazo unaweza ukazihitaji kuzipata, hasa kuongea na mimi moja kwa moja. Kwa ninaomba kwa wewe ambao utakayepiga simu, jitahidi sana upige simu ukiwa na maana kamili na jambo unalolitaka kulisema au unalotaka, usihofu. Kuna watu wengine wanasema kwa nini nipige simu niongee na mtumishi? Kwani mimi siwezi kuomba Mungu akanisikiliza? Ndio maana sisi sote sio marais, ila tuna kiongozi ambaye ni rais. Sisi sote sio wachungaji, tuna viongozi ambao ni wachungaji. Lazima kuna mtu amekutangulia mbele, kuna kitu anachokijua wewe usichokijua. Nishukuru, naamini umenielewa. Kwa wewe ambaye unahitaji kuelewa, basi umenielewa. Kwa kupiga simu pia uwe wazi.
Amen.
Watu wengi wanapiga simu wanauliza maswali, wengine wanauliza habari ya ubatizo, wengine wanauliza habari ya masadaka, mafungu ya 10, wengine wanasema tumechanganywa na hiki na hiki, mbona tunaona mtu mwingine anafundisha hivi. Okay, kila mmoja amepewa namna ya kufundisha, lakini ninachojua katika maandiko anasema hivi, ikiwa tumepewa kufundisha, tufundishe sawasawa na mapenzi ya Roho Mtakatifu. Hatuwezi kutumia mapenzi yetu kuweza kufundisha, kwa sababu inawezekana wakati mwingine tukakupa kitu kisichofaa. Ila kwa sasa nisikilize na unielewe. Nirudi hapa. Nirudi hapa kwa yule anayenitazama na anayehitaji. Kuna watu wana shida nyingi sana, mambo ya watoto, ujauzito, wanapitia wakati mgumu, wengine wameenda mahospitali, wamejaribu kukutana na madaktari, wamejaribu kufanya chochote walichoweza kufanya, lakini mambo yamekuwa magumu. Wengine mpaka imefika hatua hawatamani hata kutoka nje ya nyumba, wamepitia hatua ngumu. Sasa kuta jambo lako lingine ni hatua za kiroho Kuna roho zimekamata, hasa wale watu ambao unakuta anaota amezaa watoto na hana mtoto. Lakini wengine unakuta ananyonyesha watoto na hana watoto. Wengine anakuta ndoto zake ni ndefu, yani anaanguka kutoka angani mpaka kwenye mito, ila sengine afiki, mwingine anakimbizwa, mwingine anafanya yani chochote ambacho kinaweza kufanya. Lakini pia kuna wengine ambao wana matatizo haya binafsi hawakupenda kuwa nayo, lakini haya matatizo yametokea, wamejikuta hivyo. Kwa unakuta katika ile matatizo walionayo, wanatafuta ni namna gani ama ni wapi watakaposema, ni wapi watakapoongea. Mungu amenituma kwa ajili yako na nipo hapa kwa ajili yako ili kukusikiliza na kusema na wewe. Kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema mimi ni kama sekretari wa mbinguni, nahitaji kusikiliza, lakini pia nahitaji kukujibu sawa sawa na kadiri jinsi ilivyo. Uponyaji wa kimungu una kanuni zake. Kama ambavyo tunaona uponyaji, mtu anayeumwa chochote anaweza kwenda hospitali akamsikiliza dokta. Ninaomba nisikilize kama dokta kutoka mbinguni atakayeweza kukusaidia katika mwili pia na katika roho. Katika mfumo wa mambo yote Kristo ametupa fahamu, kama maandiko yanavyosema ya kwamba kwa kuhani yampasa yatoke nini? Maarifa. Kwa hiyo nirudi sasa kusema hivi, vipindi vya nyuma vimepita vingi, nimeeleza habari ya safari yangu na Kristo, lakini pia uponyaji watu mbalimbali ambao wamepokea uponyaji. Na wako watu wengine pia ambao hawajamwamini Kristo ila wanatamani kumwamini Kristo mpaka sasa, lakini hawana nafasi ya kuongoza sala ya toba. Yamkini mtu amepita katika mambo mengi, amechoka. Sasa naomba niongelee habari za uponyaji katika yale ambayo nimeona Mungu amewahi kutenda kwenye mikono yangu. Nilisema nitaongelea maisha ya rohoni, lakini pia nitaongelea na maisha ya mwilini. Maisha ya rohoni, labda nianze moja kwa moja. Kuna kipindi fulani ndugu yangu wa kuzaliwa tumbo moja, nasema ndugu yangu wa kuzaliwa tumbo moja, ilimtokea shida. Shida hii ilikuwa hivi, waligombana na mwenzake, mwenzake akampiga.
Mm.
Alipompiga akajigonga, akagonga huu bongo huo, ukigongaga huu ulimi unatoka nje.
Okay.
Aligongwa hapa kwa nadhani sijui alipigwa na kitu gani, ila akajigonga kwa haya mageti ya nyumbani haya ya hizi chuma chuma.
Mm. Mm.
Yule bwana moja kwa moja akatoa ulimi nje, akang'ata ulimi, akaanza kujinyea, yani alijinyea pale pale.
Okay.
Mimi kipindi hicho ndo tumeanza huduma. Wakati tumeanza hapa huduma siku hiyo, tuko ndani ya huduma, nachokumbuka nilisikia kama kuhuzunika, ila nilikuwa naona mauti, lakini sijui mahali ilikotokea.
Mm.
Lakini wakati nilipokuwa naendelea kuomba, moja kwa moja nilienda mpaka nyumbani kiroho sasa.
Mm.
Lakini nilipofika nyumbani ilikuwa kama fumbo, sikuona mtu yoyote. Moja kwa moja tuliomba kuanzia ile mida ya saa 2 mpaka saa 8 mchana kuahirisha mauti, lakini sijui naahirisha kwa nani.
Mm.
Ilipofika kesho yake Jumatatu, nikapigiwa na mdogo wangu simu, kaambia bwana, ndugu yako waligombana na fulani na imetokea hivi na hivi, bwana ni kama hatunaye tena duniani kwa sababu tumempeleka hospitali ya Bomani pale Tarime, mambo yamekuwa ndivyo sivyo, wamemwaisha Bugando.
Mm.
Wakati wamempeleka Bugando, akaniambia bana, uwezekano ukamkosa huyu mtu, ukichelewa utakuwa umemkosa.
Okay.
Kweli kufika, nilipoondoka nikachukua jukumu la kwenda kumtazama, kwa sababu nilisikia ndani, nenda ukamtazame ndugu yako. Na huyu ndugu yangu aliniahidi siku moja, alisema wakati tukiwa watoto bado, alisema hivi siku moja mimi na wewe tutakujaga kufanya kazi ya Mungu. Kipindi hicho ni hali ya utoto, utoto.
Okay.
Kwa basi nikawa nimeshikaga lile neno. Na kumbe yeye wakati mimi niko Arusha, yeye anajiitaga ni mtoto wa Yesu akiwa kule nyumbani.
Sawa.
Sasa mimi ni mtoto wa Yesu. Sasa huyu bwana akapeleka Bugando. Ni kitu ambacho ninakiongea ambacho kilifanyika Bugando, Bugando Hospital.
Sawa.
Nadhani nitaweza kumention pia na jina la daktari ambayo yule daktari alikuwa ni Muislamu. Nitamention kwa wema wake, kwa jambo jema ambalo lilitendeka. Nadhani unapokuwa hospitali ukiwa na mgonjwa, kuna muda madaktari wao wanafukuza watu, hawataki kuona watu ndani tena, inabidi watoke. Sasa wakati nimeondoka nikafika nyumbani pale, moja kwa moja nimekaa siku moja, siku ya kwanza, siku ya pili ikabidi niende nyumbani. Tayari kila mtu ameshajua kwamba huyu bwana tutaenda kumzika. Bas kipindi hicho nimetoka maombi ya mlimani ya siku 120. Nadhani kama itapendeza kaklipo hako kanaweza kakapita nikiwa mlimani ambako tulichukua kule kama kumbukumbu.
Sawa.
Sasa kule mlimani ilikuwa nimeenda na mafuta ya olive oil. Nikawa sijafungua ile chupa, kwa hiyo nikawa naombaga na kupitia ile chupa. Kwa hiyo nikawa naomba kwa sababu kimaandiko anasema akiwepo mgonjwa. Kwa hiyo nilikuwa naomba kupitia yale mafuta na sawa sawa na andiko la Bwana lilivyokuwa ninataka. Nilivyokwenda yale mafuta niliyaweka kwenye kichupa kidogo.
Okay.
Sikusema chochote. Kwa nilivyoenda tu mimi nilienda na mafuta yangu niliyokuwa nimeyaombea muda mrefu. Nilipofika nikakuta yule bwana amelala pale Bugando, hospitali iko ICU, macho yamepanda juu, hichi kiini hichi kinanili cha katikati kimeenda kimebaki kidogo kidogo sana.
Okay.
Basi nilipofika, ndugu yangu ambaye alikuwa anamwangalia nikamwambia wewe nenda nyumbani niachie hii kazi. Basi nikakaa pale, ndugu tumekaa kwa muda, wakiniuliza taarifa, sina taarifa za msingi sana za kusema kwa sababu mimi sikuwepo katikati ya tukio. Ila anachojua yule bwana ilikuwa vile amekaa pale. Sasa siku moja alifungua tu macho, yani kiini cha macho kilishuka na ule ulimi aliokuwa ameung'ata ukarudi ndani.
Okay.
Akasema, naomba nitakapolala usiniamshe. Ndicho neno alilolitumia, nitakapolala asiamshwe.
Asiamshwe.
Sasa huyu bwana mama wakati yuko nyumbani, mama yetu mzazi, yeye anasema alipokuwa amelala ile saa 7 mchana usingizi ulimpitia. Akaona katika maono ya mchana wamekuja watu wawili ambao ni malaika. Wamemchukua yule bwana wanaondoka naye. Ila wakamwambia hatutaweza kuondoka na wewe sasa, wewe rudi. Kwa wakati wanamwambia kwamba yeye arudi, ilikuwa ni sababu ya yeye kuweza kusimama. Basi wakati ule alipokuwa amelala pale kitandani, kuna jambo lililokuwa limetokea. Basi nachokumbuka ilikuwa siku ya Jumapili, ilikuwa siku ya Jumapili. Siku hiyo kukawa hali ya mazingira sio mazuri, kwa sababu watu walikuwa wanakufa sana pale Bugando, kule hospitali, kichumba alichokuwa amelazwa. Yaani mtu akifa ukiwa na mgonjwa, kwa kweli hofu inakuingia. Huyu aliyokuwa amelala karibu yake naye amefariki. Kwa hiyo bwana mdogo alivyoniambia nikilala usiniamshe, wakati analala kile kiini cha macho kikajifunika moja kwa moja kikawa ni cheupe. Alafu akaanza kukoroma na kutoa povu mdomoni. Kwa na mguu wake pia, kutokana na jinsi walivyokuwa wamevurugana na yule mwenzake, mguu wake ulikuwa umevunjika. Sasa ni muda mrefu sijaonana na ndugu yangu. Nilivyomaliza pale, ile hali ikawa inaniumiza sana kwamba sasa nimemkuta ndugu yangu ni mtu mzima sasa, lakini nimemkuta tena kwenye hali ya mazingira mabaya. Basi mwisho wa siku nikachukua jukumu la kusema kwamba nataka nimwombee. Niko pale, maana kumbe ukiwa na mgonjwa hata kama wewe ni mwombaji unaweza usipate ile akili ya haraka ya kumwombea. Kwa hiyo inaniumiza. Alikuwa mtoto, sasa ni mtu mzima, sasa nimemkuta kwenye hali fulani, yani ana mazingira ambayo ni tofauti. Kwa hiyo ninamshangaa, lakini bado ile kumbukumbu ya kutaka kuomba haipo. Kwa hiyo Mungu alichokifanya ile siku ya Jumapili, Jumatatu yake nikawa maana siku hiyo tuliambiwa kwamba mtu yeyote aliyoko huku watoke. Kwa hiyo tukatoka. Ukienda kulala nje huna amani, mgonjwa wako utamkuta yuko salama. Kwa ukipanda zile ngazi za kuingia kwenye kile chumba alichopo, yani unaenda unashikilia moyo unasema hivi nitamkuta akiwa salama. Basi nilivyokwenda siku hiyo, bahati nzuri Mungu alikuwa amesaidia kitu kimoja. Nesi aliyokuwa anamhudumia alivyoniangalia akawa anacheka, ananiambia usihofu, ndugu yako yuko vizuri, leo tumejitahidi amekunywa maziwa na utaratibu wake unaendelea vizuri. Sasa wakati ninamkaribia, aliponiona machozi yakamtoka kutokana na hali aliyonayo. Sasa kumbuka jana yake alishaniambia kwamba nikilala usiniamshe. Kwa alivyokuwa amelala, mapovu yalivyokuwa na koroma, yani kama ng'ombe aliyokatwa koo, anakoroma anakoroma anakoroma. Siku hiyo nilipomkuta na hali nzuri nikasema, Mungu asante, maana mgonjwa afanya nini? Amepona. Wakati nimekaa naye, ilipofika mida ya saa 7 hivi hali ikabadilika, ikarudi tena kama ya ile siku ya Jumapili. Siku hiyo nilitoka, ilikuwa muda wa mchana, nilitoka nikaenda kanisa moja liko hapo Bugando, ni kanisa la TAG. Nikaingia pale nikaomba nafasi, nikaingia kule kanisani, nikapiga magoti kwa muda masaa 7 nikiwa naomba. Kaomba, nikasikia tu, sikupewa promise yoyote ya uponyaji wa yule ndugu. Ila isipokuwa nilitoka tu ndani nikasikia moyo kama ulikuwa na amani kidogo, lakini baada ya hapo moyo ukawa yani ukarudia hali yake. Basi niliporudi, baba mmoja ambaye alikuwa amekaa naye karibu alifariki. Kwa hiyo huyu bwana naye yuko kwenye hali ya nusu kufa nusu nini, yani mazingira hayakuwa mazuri. Siku ya Jumanne asubuhi, sintasahau hiyo siku, napanda natoka tu, ndio tumeruhusiwa kuingia getini, tunapanda, moyo unakataa kuingia kabisa mahali alipo. Basi nimekuta hali ilishaharibika kabisa, yani anapiga ile kitu inaitwa kwikwi ndani, kwa anashtuka. Nesi akanichukua akaniambia, hebu ngoja kaa hapa kwanza tumhudumie. Sasa wakati nimekaa pale nimemhudumia kwa muda, wakati nataka kuingia, nesi wakaambia msimruhusu huyu bwana aingie kwa sasa hivi. Nikakuta wamemzungushia ile nanili ile kile, kuna ile hospitalini ile wanamzungushia, wakawa wamemzungushia
Ili mtu asimuone.
sijui wamemzungushia ile inakuwa kama sijui ni kijani sijui nini, yale mashuka fulani.
Zile tent zile za
Basi yule nesi akawa ametoa vile vitu vyake, nikao sasa wakati alipokuwa na kule ndani nikawa nimechungulia mlangoni, lakini nikawa naona yule nesi akaomba akaletewa, kuna mahospitali kuna zile zinakuwa kama kamba fulani hivi, lakini ni kama sijui za nguo sijui za nini, ni kama zile zinawekwa kwenye mkono, lakini wanazigeuza wanazifunga zinakuwa kamba. Sasa nikaona yule ndugu amezungushiwa shuka kote miguuni, wamefunga ile kamba huku miguuni. Sasa ile kamba wanazidi
kuirol.
kuizungusha. Ndipo nilipojua mtu akifiwa kwa hali ya kutahamaki anaweza asitoe sauti. Yaani kwa hali ya kutamaki anaweza asitoe sauti. Kwa hiyo nilivyoona vile nilimkumbuka sana ndugu yangu kwa mazingira ambayo kwanza nakumbuka tulikuwa watoto, tulikuwa tunapendana sana. Anaitwa Bwana Amos. Sasa nikitaka kuingia kule wananiambia hapana, usiingie. Sasa kitanda wanakileta cha Nikasikia mtu yule nesi aliyokule anasema vipi kule kuko salama? Kuna mmeshapanga ile miili mingine imekaa vizuri. Sasa kitanda kinakuja kwa sababu kule ndani hakuna mtu yoyote aliyefariki. Ndugu yangu ndio yupo. Sasa ninavyoona wanamfungia, mimi kwa sijajuaga kwamba kama mtu ameshafika kwenye hatima kama hiyo ya kukata roho, ndicho kitu anachoweza kufanya. Kaleta kitanda, basi washafunga, ndio wanataka kufunga huku juu sasa ili wamalizie, maana wameshampitishia na nilio huku. Sasa wakati wamefanya vile, nataka kuingia, yule ambaye alikuwa amekaa pale mlangoni akawa ananizuia. Bahati nzuri bwana mmoja anaitwa Dr. Ismail. Anaitwa Ismail. Ismail alipoingia akaniambia, bwana vipi? Nikamwambia bwana, naona mgonjwa, sijajua nini kilichompata mgonjwa wangu. Naona wamemfunikia na ile na nili, lakini naona mbona wamemfunga funga na ile kamba na ile shuka wamemviringishia. Akaniambia nisubiri hapo, ngoja niingie niende nimuone. Kwa alipoingia akakaa muda mrefu sana kule. Nadhani walishauriana. Sasa wakawa wanapishana wao kwa wao. Huyu akamwambia ni vizuri huyu aingie, kwa sababu ndio ndugu anayekaa naye hapa, yeye ndiye anaweza akawapa watu taarifa. Sasa niliposikia vile vifundo huku viliisha nguvu huku, yani niliishiwa nguvu. Kwa hiyo nilichobaki nikasema ina maana katika uzao wa mama yangu, uzao wa baba yangu, sasa tumepungua, tumebaki wachache. Tulikuwa na mmoja na mmoja amefariki, na huo ugomvi ulikuwa ni kati ya ndugu na ndugu. Sasa nikasema sisi macho yetu tutamuonaje kaka yetu? Tutamtazamaje kaka yetu kwa mtazamo alio jambo lililotokea? Lakini isitoshe kaka yetu na watoto wake tutatazamanaje? Nikawa naambia Mungu, ni hichi kinaweza katokea, ila tuokoe kwenye hili jambo ili tusimtazame ndugu yetu kama muuaji. Ismail nikaambia naomba, nataka kuomba na huyu ndugu. Akaniuliza wewe ni mtumishi? Nikaambia naomba tu niombe na huyu ndugu. Ismaili akarudi kule ndani. Aliporudi kule ndani akaongea tena, akakaa kama muda dakika 15. Yule aliyokuwa anamhudumia ndugu yangu ikabidi sasa wakamwachilia nini ile wanaita ile shuka, wakalimalizia kwa hapa hivi, lakini huku chini wamefunga kabisa, ile kamba ipo. Kwa nilipofika pale, ninachokumbuka nilikuwa na yale mafuta kwenye begi langu. Nikamwambia Mungu, hata kama Biblia inasema ikiwa ndugu ametenda dhambi, kuna jambo lolote ambalo halifai, na waite watu wa kanisa waombe kwa imani na kumpaka nini mafuta. Sawa? Hicho nasema ni kitu ambacho kilitendeka hospitali. Nilipofika nikatoa ile mafuta, lakini nakumbuka niliimba wimbo mmoja anasema, ule wimbo ulikuwa unasema sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau mimi ingawa haki jificha. Sitasumbuka kwa kuwa Mungu ni baba yangu kabisa, hawezi kunisahau mimi ingawa akijificha. Sijawahi ona nyingine siku, na jana imetoweka, na leo Mungu anazijua hitaji zote ninazo. Huu wimbo ndio ulikuja wakati naimba, machozi yananitoka. Ndugu apumui, yani ameshafunikwa mpaka na macho. Sasa najiuliza, ninaondokaje kutoka hapa hospitali na ndugu akiwa kwenye hali kama hii? Nawaambiaje? Wakati huu simu za nyumbani zinaingia na sipokei, messages zimeshaanza kuingia, tuambie ukweli, huyu ndugu ni mzima ama ameshafariki? Kwa nilichokifanya wakati naimba huo wimbo, wakati niko pale ICU, Maana alikuwa na yale mananili ya yale ya hewa yale. Wameshapiga madude ya hewa imeshindikana, kwa hiyo wametoa jamaa yupo hapo amelala tu. Sasa akili ya kwamba huyu mtu ni kama tayari hayupo, akili haipo. Lakini mimi sasa nasema au ni utaratibu huko hospitali wanafungaga hivi ili mtu alale vizuri, kwa sababu bwana alikuwa amefungua, amevunjika mguu, kwa hiyo alikuwa amemwekea pia na POP. Basi nikachukua yale mafuta nikampaka kuanzia hapa kifuani mpaka huku kichwani, alafu nikaomba kwa muda usiopungua kama ulikuwa masaa 2.5, sauti ya chini wala sio sauti ya juu. Kile kitanda ambacho kimekuja kumbeba kiko hapo. Kwa nilipoomba kwa muda, baada ya kuomba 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 kuomba, kukataa ile hali ya mauti, roho ya mauti, nikawa ninaomba, machozi yananitoka kwa sababu ni ndugu ninayempenda. Baada ya kumaliza yale maombi, nachokumbuka kama nadhani wote mtakuwa mnaelewa hichi kitu. Ukifungua soda kwa nguvu, yani ukapapa, huwa inakuaga kama ile gesi yake inafanya. Huyu ndugu wakati ninaomba nimempaka mafuta, maana andiko nasema katika Yakobo ya kwamba ikiwa ndugu yenu hawezi, kwa nikaomba kwa kumpaka mafuta. Kwa hiyo mtu asije akanoti vibaya kwamba mafuta yapo kwenye Biblia na hayatumiki. Mimi nilitumia mafuta na ndugu yangu akafanya nini? Akarudia uhai. Sasa wakati ninaomba, nilisikia hewa imetoka kinywani kwa ndugu yangu kama vile soda imefunguliwa kwa nguvu.
Mm.
Yaani kwa nguvu mpaka kule ICU, kwa sababu walikuwepo watu kadha wa kadha. Kwa kila mmoja akawa anashtuka kuangalia nini kimfanya nini kimetendeka.
Mm.
Nachokumbuka watu wengi walichukua ile mafuta ili wakawapaka ndugu zao ambao walikuwa wafanya nini hawawezi.
Okay.
Na kweli watu wengi waliondoka, na kuanzia yule jamaa alivyotoka kwenye ile hali hakuna mtu tena alikufa kule ndani.
Amen.
Sasa cha ajabu, yule bwana alipoamka na yani aliamka kama mtu ambaye ameamshwa kwa nguvu.
Mm.
Akasema, hapa niko wapi? Kwani ni nani amenileta hapa?
Yeah.
Alivyokuwa anauliza vile, nikamwambia uko hospitali. Anasema kwani ni nini kimetokea? Akasema nasikia mlipigana na ndugu yako ndio kitu kilichotokea. Akasema mimi hapana.
Mm.
Akaniambia mimi ninachokumbuka lilikuja jeshi. Niliona watu ni wengi lakini wamevaa nguo za nini? Za jeshi.
Mm.
Mimi hajanipiga ndugu yangu, ni jeshi lilikuja likafanya nini?
Yeah.
Wakaja wakanipiga, hajanipiga ndugu yangu.
Ndugu yake. Mm.
Basi wakati alikuwa anaongea mimi vile nilielewa ya kwamba yule ndugu alioneka, yani alikuwa ni yeye kama yeye, ila kumbe kulikuwa na nguvu nyingine ambayo inamtengeneza yule bwana kufanya lile tukio.
Mm. Okay.
Kumbe huyu bwana aliyekuwa anapigwa, yeye hakumuona ndugu aliyekuwa anampiga, aliona jeshi limemuinamia linampiga, na anasema walikuwa ni watu wengi. Kwa hiyo hakumuona mtu mmoja. Basi wakati kile kitendo kimetokea, wale manesi ilibidi watoke sasa.
Mm.
Yaani wakaja kushangaa nini kimetokea, wakasema inawezekanaje hichi kitu ambacho huyu mtu tumeshamwandalia, tumeleta kitanda ili tumpeleke mochwari, inakuwaje tena
Yeah. Mm.
kimetokea kitu cha namna hii?
Yeah.
Basi wakati walipokuwa wanajiuliza, mmoja akasema tunatambua ikiwa kama kweli uhai wa mtu ulikuwa unataka kuondoka maishani mwake, maana yake kama akirudi katika uzima ngozi huwa inajimenya.
Okay.
Sasa sijajua wenyewe kwa sababu alisema ngozi huwa inafanya ile ngozi mfu inatoka inakuja ngozi mpya.
Okay. Mhm.
Sasa baada ya muda wakasema tutatambua hichi kitu kama kweli kilikuwa kimefanyika.
Mm.
Baada ya muda ni kweli ndugu yangu ngozi yake ilianza kubabuka, kutoka. Yani kama magamba yanatoka.
Kama magamba fulani yanatoka.
Kwa wale manesi walipokuja kuangalia walinipa maji.
Mm.
Wakasema, wakaleta maji kama uvuguvugu na kitambaa.
Akasema basi mfute, kwa sababu ashukuru Mungu amemtoa katika mauti.
Okay.
Sasa wakati mdogo wangu, wakati namfuta namwambia nini kimetokea, ananiambia wakati ulikuwa unaomba ulikuwa unaniita.
Mm.
Yaani mimi nilikuwa naomba sauti ya chini, lakini anasema sauti ulikuwa unaniita ilikuwa ni kubwa sana. Wale watu waliokuwa wamenishikilia wanasema twende, wakasema huyu mtu tuachane naye maana anaitwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Prophet Daniel. Namshukuru Mungu kwa hatua tuliyofikia pia, na kama jinsi ambavyo unaona ujenzi unaendelea mahali hapa. Nashukuru sana kwa wewe ambao unatufuatilia na kututazama, na tunahitaji kumjengea Bwana madhabahu. Tunahitaji kumjengea Bwana madhabahu, pia kuweka paa kama jinsi unavyoona mazingira utayaona jinsi yanavyoelekea, na hatua za ujenzi zingine zinaendelea. Kama unaona hapa tumemaliza kufunga renta. Nadhani unaweza ukafuatana na mimi uangalie mahali ambapo tunaendelea. Bado mafundi wako site, tunafanya kazi, tunahitaji kuwahudumia watu. Unajua, unapokuwa unajenga akili yote imekuwa imegeuka kwenye ujenzi. Kwa tunaomba kwa namna yoyote Mungu atakavyoweza kusaidia. Tunahitaji fedha, hatuhitaji chochote, tunahitaji fedha. Sawa? Tuko na fundi Bwana Sidi hapa anafanya kazi. Kuna fundi mwingine yuko hapo juu, tunaendelea tunahitaji tupate bati, tunahitaji tupate nini, tunahitaji kufanyiwa finishing ili iweze kuisha. Kwa hiyo kwa yoyote ambaye unaweza kutusaidia kwa chochote kile ambacho Mungu atakubariki. Fedha, tunahitaji fedha, tunahitaji fedha. Fundi unaona anaendelea na kazi yake vizuri na vitu vingine kadha wa kadha, na huku ndani kuna msasa unaoendelea. Ni ofisi yetu tulionayo hii, tunamshukuru Kristo kwa ajili ya yote. Kwa hiyo hii hapa ni ofisi yetu ambayo tumeiandaa ili tuweze mahali pa kukutania na watu unapokuja kutoka mbali, mikoani, mataifa yoyote, kutoka Zimbabwe, kutoka South Africa, kutoka mahali popote, tunakuhitaji na tunaamini ya kwamba utakapokuja utapata huduma nzuri itakayoweza kukusaidia. Mungu akubariki sana sana, na tunaamini ukiangalia lile paa letu kama jinsi ambavyo kamera zitakuwa zinaonyesha, tunahitaji kufunika paa, na kipindi cha Arusha tunaenda kipindi cha mvua. Kwa hiyo huwa tunapata shida sana. Kwa hiyo tumeona tukushirikishe baraka za Mungu. Wewe uliyeko mahali popote, tunahitaji mbao za kupaulia pale karibia 150. Tunahitaji mbao za bodi 350. Tunahitaji bando za bati za Simba za geji 30. Tunahitaji bando 22 ambao bando moja wanauza kwa Arusha wanauza kwa 375,000, lakini bei tumepunguziwa bei kwa 373,000. Kwa hiyo chochote unachoweza kutusaidia, hebu changia kile ambacho kinawezekana kabisa kufanya, na ili kazi ya Mungu iishe, tuweze kukamilisha kazi na kuwahudumia watu. Tumekuja kushirikisha baraka kwa sababu nahitaji kuona baraka ya Kristo inatembea pamoja na wewe. Nadhani unaweza ukaja ukaangalia, ukiangalia setup yetu jinsi ilivyo na hii roof ambayo tunataka kuinamili hapa, tumebakiza karibia chuma, tumebakiza kenchi tatu. Tunahitaji chuma 24 kumalizia eneo hili, chuma 24 kumalizia ujenzi huu. Unavyoangalia ni maandalizi ya kile kitu ambacho tunaandaa ili kuweza kutengeneza nyumba ya Bwana ikakaa vizuri. Na wewe unakaa katika nyumba yako nzuri, umejenga nyumba yako ya thamani, hujawahi kujenga nyumba ya Bwana. Naomba nikushirikishe katika kujenga nyumba ya Bwana. Yawezekana yupo mtu mmoja ambaye anatamani ya kwamba siku moja angeweza kumjengea Bwana madhabahu. Naomba nikushirikishe baraka hizi ambazo zitakufikia. Atakaye kubariki ni Kristo. Biblia inasema mtakapomwamini Mungu mtathibitika, lakini mkiwaamini manabii wake mtafanikiwa. Mungu anakuthibitisha na nabii anatamka mafanikio yakaja juu yake. Lakini naamini lazima ili ubarikiwe lazima ufuate kanuni.
Na hapo tunahitaji chuma 24 kwa ajili ya kumaliza huu ujenzi. Kwa chochote, kwa kile ambacho Mungu atakubariki, tuma fedha ambayo itakayoweza kutusaidia kuweza kufanikisha michango hii ili iweze kujenga nyumba ya Bwana. Yawezekana familia yako haijawahi kujenga madhabahu. Yawezekana familia yako haijawahi kujenga nyumba ya Bwana. Hebu jenga nyumba ya Bwana, naye Mungu ajenge ufalme wako, naye Mungu ajenge pamoja na wewe. Yawezekana unanisikiliza mahali hapa, unataka kujua napatikana wapi. Napatikana jijini Arusha, Ngurero, Mtarakwani. Ili tufanye kazi ya Bwana, lazima kuna mambo yafanikiwe. Naamini kabisa umenisikiliza, umenielewa katika kuomba. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji na mtazamaji, naamini kabisa umeelewa. Naomba tujenge sote nyumba ya Bwana. Karibu sana. Namba zinazopita hapo chini, NMB, akaunti zote zinasoma kwa jina langu. Kwa hiyo Bwana akubariki sana na neema ya Kristo iwe pamoja nawe katika ujenzi wa nyumba ya Mungu itakayoweza kusaidia.